Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Elimu ya watu wazima ni muhimili wa kisomo cha familia, ikiwa ni kauli mbiu kubwa iliyotawala leo katika kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Tanzania. Katika kilele cha wiki husika, familia imetakiwa kuhakikisha kila mmoja anathamini na kujiendeleza katika elimu ili kujenga desturi na tabia ya kupenda elimu.
Tukitaka kupata elimu ya hakika, elimu iliyo bora kwa vijana wetu wa shule za msingi, ni lazima wazazi wao wawe wanatambua umuhimu wa elimu, wao wenyewe wana tabia ya kuendelea kujielimisha ili kuhakikisha watoto wao hawapati kipindi kigumu kama wanachokipata wao sasa hivi.
Dhana potofu miongoni mwa wanajamii kuhusu elimu ya watu wazima kuwa inahusu watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu tu. Watu bado wanafikiria hivyo, lakini elimu ya watu wazima imeshakuwa pana zaidi ya hapo. Changamoto ya pili, uendeshaji wa elimu ya watu wazima kuachiwa idara ya elimu pekee. Yaani inadhaniwa kwamba ni idara ya elimu tu ndio inayopaswa kuendesha elimu ya watu wazima.
Baada ya maneno na ujumbe kutoka kwa mgeni rasmi pamoja na hotuba ya afisa elimu watu wazima wilaya ya Ilala, wadau nao hawakuacha kusisitiza elimu kwa watu wazima, kutoa ushuhuda na kuonyesha mfano wa maendeleo ya kielimu kwa namna walivyoweza.
Elimu watu wazima ilififia nchini, honoraria lazima vifanye nzo jamani, uhamasishaji vyema viongozi tatueni, motisha msisimuko hadi kisomo tarudi.
Naishukuru kamati iliyokaa kwa ajili ya kufikiria watu ambao walistopisha masomo kwa kiwango cha muda fulani, na sasa hivi wakakaa wakaacha mambo mengine wakainua hii elimu ya watu wazima. Nashukuru kamati iliyokaa.
Hata changia kushiriki katika kutoa mawazo, hisia.
Tuendelee na Kurasa. Hatimaye serikali ya Tanzania imeridhia wito wa kutaka fao la kujitoa kwa wanachama wa mfuko mbalimbali ya hifadhi za jamii liendelee kutolewa kama ilivyokuwa hapo awali. Waziri wa Kazi na Ajira Bi Gaudensia Kabaka amesema hayo bungeni mjini Dodoma leo wakati akitoa hoja ya serikali kuhusiana na maazimio ya kikao kilichopita cha bunge kilichoitaka serikali kufanya mabadiliko madogo ya sheria ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi za jamii.
Kwa kuzingatia mchakato huu ulioanza wa kuangalia upya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Sekta ya Hifadhi ya Jamii SSRA imekwisha liondoa agizo la kuzuia mifuko kutoa fao la kujitoa, na kufuatia hatua hiyo, mifuko yote sasa itaendelea kutoa fao hilo kama ilivyokuwa kabla ya zuio hilo na kwa vigezo vile vile vilivyokuwa vikitumika kwa mwanachama mmoja mmoja kadiri mwanachama huyo anavyostahili kupata fao hilo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya takriban siku 3 za kuwepo kwa uhadimu wa petroli katika vituo mbalimbali vya kuuza bidhaa hiyo jijini Dar es Salaam, hali ya upatikanaji wa bidhaa za petroli zimeanza kurejea katika hali ya kawaida. Kurasa leo imezungumza na watumiaji wa bidhaa hiyo, ambapo moja kati ya hoja ni ile iliyoeleza kuwa uhadimu huo haukutokana na kukosekana kwa petroli, bali ni mkanganyiko wa kushuka na kupanda kwa bei elekezi bila utaratibu husika na si vinginevyo.
Kupatikana kwa usumbufu wa mafuta ni kutokana na kushuka bei tu.
Mtanzania huyu anayetazama kwa hivi sasa afikirie nini kuhusiana na hali ya amini kwamba ni bei kupanda au aamini pia kuna usumbufu katika kuleta haya mafuta?
Usumbufu hakuna kwenye kuleta, tatizo ni kwenye bei. Ndio maana kwa hiyo depo zote zinashindwa kuuza mafuta kutokana na bei.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.